لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله تبارك وتعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya suratu Luqman aya yake ya 6 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu, man yashtari lahu alhadith, ambao wananunua maneno ya upuuzi. Lengo la kununua maneno ya upuuzi hayo, liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin, ni ili wawapoteze watu kuwatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayattakhidhaha huzwa, na wanafanya jambo hilo kuwa ni mzaa. Ulaika lahum adhabun muhin, basi hao watapata adhabu yenye kudhalilisha. Ibadallah, maneno ya upuuzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza katika hii aya kuwa kuna baadhi ya watu ambao wananunua maneno hayo kwa lengo ya kupoteza watu. Akasema sahabiyun jalil Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, akasema alghinau walladhi la ilaha illa hu yuraddiduha thalatha marrat. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akasema maneno ya upuuzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'an ni nyimbo. Bali sahaba akaapa na kusema, namwapa yule ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, maneno ya upuuzi ni nyimbo. Bali maneno haya sahabiyun jalil akayakariri mara tatu, akiapa na kusema maneno ya upuuzi ni nyimbo. Ibadallah, waqala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wastafziz man istata'ta minhum bisautik. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Iblis, mchochee yule unayemtaka miongoni mwao kwa sauti yako. Hii sauti ya shetani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an ni sauti ipi? Qala Mujahid, anasema Imamu al-Mujahid rahimahullahu ta'ala katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, al-ghina'u, sauti ya shetani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Ibilisi, mchochee unamtaka au unayemtaka kwa sauti yako. Akasema al-ghina'u, sauti ya shetani ni nyimbo. Bali sahabiyun jalil Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akasema kullu da'in yad'u ila ma'siyati Allah, sauti ya shaitan ni kila anayewaita watu katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile mtu huyu anaingia ndani ya sauti ya shaitani. Ibadallah, qala sallam, anasema Mtume sallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari, la yakunanna min ummatihi. Hapa Mtume anazungumzia zama za mwisho. La yakunanna min ummati aqwamun, Katika umma zangu au katika umma wangu watakuwa watu au watakuja watu yastahilluna alhira, watu hao watahalalisha zina, walharira, vile vile wataharamisha mavazi ya hariri, walkhamra, vile vile watahalalisha pombe, walmaazifa, vile vile watahalalisha maazif. Maazif ni nini? Ndugu zangu Waislamu, leo nitajitahidi katika hotuba yangu nisileti kauli yoyote katika wanawazuoni wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, kwa sababu tukuleta wanawazuoni wa Hanbali watasema wale ni mawahabi. Sileti kauli ya Ibn Taymiyyah wala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab wala kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen wala kauli ya Sheikh Ibn Baz wala kauli ya Sheikh Albani na wengine. Sileti yoyote katika wanazuoni wa madhehebu ya Hanbali, bali nitaleta kauli za wanawazuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Mtume sallama alipozungumza kuwa watakuja watu ambao watahalalisha maazif. Nini maana ya maazif? Qala Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, Ibn Hajar katika maimamu wakubwa katika madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema wa fi hawashi Dimyati, ukisoma katika hawash za Imamu Dimyati, almaazifa, maazifu maana yake addufufu wa ghairuha mimma yudrabu bihi. Maazif ni madufu na visivyokuwa dufu miongoni mwa vile vitu ambavyo vinapigwa. Tizama katika kitabu Fathul Bari juzu la 10 ukurasa wa 41, kitabu cha Sheikh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, akatafsiri neno maazif ambayo watu watakuja baadaye na kuhalalisha mambo hayo. Maazif maana yake ni madufu na vile ambavyo vinavyopigwa kinyume na dufu, pakiingia ndani yake ngoma na mengine. Huyu ni mwanawazuoni Ash-Shafi'i madhhaba, katika wanawazuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, si Wahabi. Ibadallah, waqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, vile vile Ibn Abbas Allah subhanahu wa ta'ala amridhie na babake akasema, ad-dufu haramun, dufu ni haram, wal maazifu haramun. Tumesema maazif ni dufu na kila kinachopigwa ni haram. Walkuba haramun, alkuba bimaana at-tablu, na vile vile ngoma ni haram. Kisha akasema walmizmar haram. Almizmar bimaana alatu musiqiya, kila ala ambayo inatumiwa katika kupiga nyimbo vile vile ni haram. Hii ni kauli ya nani? Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sahaba wa Mtume ambaye ni turjumanul Quran wa habrul umma, mfasiri katika wafasiri wakubwa wa Quran, bali katika wanazuoni wa huu umma Ibn Abbas ambaye kaombewa dua na Mtume sallama awe katika wafasiri wakubwa wa Quran. Ibadallah, hadhihi alahadithu tadullu ala tahrimi kulli alalat almusiqiyya. Hizi hadithi ambazo tumezitaja zaonyesha kuwa kila hala ambayo inatumiwa katika kupiga nyimbo ni haramu. Wa minha duf, na miongoni mwavyo kuna ndani yake dufu. Walakinna, sikilizeni sasa, sehemu ambapo watu kuna wachanganya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yanziki akili. Al-aslu fi dufuf at-tahrim, asili katika dufu kwa wanaume na wanawake ni haramu, isipokuwa zile sehemu ambazo sheria imeweka kwa wanawake peke yao. Ama kwa mwanaume dufu ni haramu sehemu zote, na vile vile dufu kwa wanawake ni haramu sehemu zote, isipokuwa sehemu ambazo sheria imewaruhusu wanawake peke yao.
Kama jinsi mzoga ni haram, isipokuwa ile mizoga ambayo sheria imetoa, mfano samaki na nzige, hivi sheria ikavitoa katika mizoga, lakini asili ya mzoga ni haram isipokuwa vile ambavyo sheria imetoa. Vile vile asili ya dufu kwa wanaume ni haram kwa hali yoyote ile, vile vile dufu kwa wanawake ni haram sehemu zote isipokuwa zile sehemu ambazo sheria imetoa. Na sehemu hizo tutakuja kuziona ni zipi kutokamana na mafunzo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ibadallah, wanasema walakin waradat ahadith tadullu ala ibahati ad-darb bid-duf fi ba'd al-mawatin, lakini zimekuja hadithi ambazo zimejuzisha kupiga dufu katika sehemu fulani au baadhi ya sehemu. Wa hiya al-Eid, sehemu hiyo ni kwenye Eid, wal-urs, na kwenye harusi, wa qudumu al-ghaib, na kipindi mtu ambaye alikuwa safarini akaja, inajuzu mwanamke kumpigia dufu. Na sehemu zote hizo tatu ni kwa wanawake peke yao, kutokamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Aba Bakr dakhala alayha wa indaha jariyatani, kama ilivyokuja kwenye sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, kuwa siku moja Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ameingia ndani kwa mama yetu Aisha. Mama yetu Aisha alikuwa na jariyatani. Jaria ni muqabil wa neno alghulam. Alghulam ni kijana ambaye hajabaligh. Jaria ni msichana ambaye bado hajabaligh. Alipoingia Abu Bakar kwa Mtume sallama, akamkuta mama yetu Aisha radhiyallahu anha amekaa na wasichana wawili ambao hawajabaligh, hawajavunja ungo. Fi ayami Mina, ilikuwa katika masiku ya Mina, tudafiani wa tadribani, walikuwa wakipiga dufu wanawake hao. Wanabii sallama mutaghashin bithawbihi. Sikilizeni, Mtume wa Allah kipindi hicho alikuwa amejifunika nguo yake, hakutaka amejifunika nguo yake, sawa. Fantarahuma Abu Bakar, Abu Bakar alipoingia akawakaripia wale mabinti wawili ambao wanapiga dufu, sawa. Fakashafa an-nabii sallama an wajhihi, Mtume sallama akajifunua uso wake. Faqal, kisha akamwambia Abu Bakar, da'uhuma ya Aba Bakar, waache Abu Bakar, fa innaha ayyamu Eid, hakika hii ni siku katika masiku ya Eid. Wa tilka al-ayyam ayyamu Mina, na masiku hayo ni masiku ya Mina. Mtume wa Allah akamwambia Abu Bakar awaache wasichana wale wapige dufu kwa sababu ni katika masiku ya Mina au katika masiku ya Eid. Ibadallah, hadithi ambayo inakuja kubainisha nini dufu katika riwaya nyingine, hii upokezi hii hadithi, lakini katika riwaya nyingine ambayo kapokea vile vile Imamu al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha qalat, mama yetu Aisha anasema dakhala Abu Bakar, aliingia Abu Bakar, wa indi jariyatani, nilikuwa na wasichana wawili wakipiga dufu. Au min jawari al-ansari, walikuwa ni wasichana katika wasichana wa Kianswari, watu wa Madina. Tughanniani, walikuwa wanaimba nini? Bima taqawalat al-ansaru yawma bu'ath, walikuwa wanaimba zile nyimbo ambazo walikuwa wakiimba maanswar katika vita vya Bu'ath, wakati walikuwa wakipigana Aus na Khazraj. Kuna nyimbo yao ambayo walikuwa wakiimba kabla ya Uislamu katika vita vyao, ndio wanawake wale walikuwa wanaimba nyimbo hizo, wale wasichana. Sikilizeni mama yetu Aisha anasemaje? Qalat, anasema mama yetu Aisha, walaisata bimughanniyataini, lakini asili ya wasichana hao walikuwa sio waimbaji.
Mfano, unaweza kaingia kwangu ukakuta kuna mabinti wawili wanajiimbia zao, asili ya mabinti yao sio waimbaji. Hii ni kauli ya mama yetu Aisha. Sawa. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akaingia akasema, sikilizeni maneno ya Abu Bakar, amazamiru shaitan fi baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallama, je, mizmar, sauti za shaitan katika nyumba ya mtume wa Allah? Akazungumza maneno haya Abu Bakar. Sawa. Wadhalika fi yaumi idin, ilikuwa ni siku ya Laidi. Faqala sallama, mtume akasema, ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, inna likulli qaumin ida, watu wote wana sikukuu zao, wa hadha iduna, na hii ya leo ni sikukuu yetu, waache. Katika hii hadithi kuna mafunzo. Katika mafunzo ya kwanza, hawa wasichana asili yao ilikuwa sio waimbaji. Moja. Jambo la pili, katika upokezi mtume anasema Aisha, mtume alikuwa mutaghashim bithaubi. Katika upokezi mwingine hawala ra'sa, mtume akageuza uso wake kule kana kwamba alikuwa hataki kuyaona yale mambo. Jambo la tatu, Abu Bakar kaita zile dufu mizmari ya sheitani. Mtume akumkaripia na kumwambia sio mizmari ya sheitani. Mtume akukanusha hilo kuwa dufu ni mizmari ya sheitani. Mtume akukanusha jambo hilo. Na jambo la tatu, ilikuwa ni siku ya Laidi. Jambo la nne, waliokuwa wanapiga ni wasichana ambao hawajabale, si wanaume. Tayib, hii ni sehemu ya kwanza ambayo imeruhusiwa wasichana kupiga dufu. Waislamu, nimesema leo na dili na wanazuoni wa Kishafii. Alafu mtasema masalafi kazi yao kutukanana. Tusikilize maimamu wa Kishafii waliwatusi vipi hao wenye kucheza. Ibadallah, sehemu ya pili, rawa al-Bukhari min hadithi Rubayya binti Muawidh. Katika hadith ya binti Muawidh, huyu mama alikuwa ameolewa. Wakati mtume alienda kwa mama huyu, faja'alat juwairiyatun yadribna biduf. Sikiliza hadithi nasemaje? Juwairiyatun, wale wale wasichana wakaanza kumpigia mama harusi dufu. Nani? Juwairiyat, wasichana wakaanza kumpigia mama harusi dufu. Vile vile katika hadithi ya Imam Tabrani fil Awsat, katika hadithi ya mama yetu Aisha fi nikah, hadithi hiyo vile vile ilikuwa ni wakati wa ndoa, wakamleta mama harusi wakasema, fahal ba'athtum ma'aha jariyatan. Sikilizeni maneno ya Mtume, hal ba'athtum ma'aha jariyatan, je, huyo mama harusi mmemleta na msichana? Tadhribu biduf, msichana ambaye atakayepiga dufu. Hadithi zote zinataja nani? Jaria. Hii ni sehemu ya pili ambayo inajuzu kwa mwanaume, kwa mwanamke afwan, kupiga dufu kwenye harusi. Tayib, sehemu ya tatu, inda qudumi alghaib, kipindi mtu yuko safarini akaja yule ambaye alikuwa hayupo. Katika hadithi ya Imamu Tirmidhi, hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu, anasema sahaba huyu, kharaja Rasul sallama fi ba'dhi maghazihi, siku moja mtume ametoka katika baadhi ya vita. Falamma nsarafa jaat jariyatun sauda. Sikilizeni maneno jamani. Akaja msichana mweusi. Sawa. Faqalat, huyo msichana akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inni nadhartu in raddaka Allahu salihan, wa fi riwaya saliman, mimi nimeweka nadhiri ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akikurejesha uko salama, adribu baina yadaika biduf wa ataghanni, nitakupigia dufu na niimbe. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in kunta nadharti au in kunti nadharti Fadribi wa illa fala. Ikiwa kama umeweka nia ya uliweka nadhiri ya kunipigia dufu, piga, na kama ukuweka usipigi. Sawa? Utamu uko hapa sasa. Utizame hii hadithi na ile Abubakari alipoita dufu kwa ni mizmari ya shetani, kwa vimepingana. Kipindi mama yule anapiga dufu, anasema faja'alat tadrib, yule mama akaanza kupiga dufu. Fadakhala Abu Bakar wa hiya tadrib, akaingia Abu Bakar, mama yule yuko anapiga dufu. Hiyo waisemaji masufi wanaishaga pale pale, akapiga basi, aweza kaendelea huku. Sawa. Kisha anasema thumma dakhala Aliyun wa huwa tadrib, kisha akaingia Ali, mama yule yuko vile vile anapiga yule msichana. Thumma dakhala Uthmanu wa hiya tadribu, akaingia Uthman, mama yule yuko anapiga dufu. Thumma dakhala Umar, hapa ndo kizaza sasa. Alipoingia Umar, faalqat duffa tahta istihi thumma qa'ada ilayhi, yule mama akashtuka, akakamata ile dufu akaita chini yake akaikalia. Tizama, maswahaba wengine wameingia, yuko anapiga. Alipoingia Umar, yule mama hapo hapo akakamata dufu akaitia chini ya makalio yake akaikalia. Faqala Rasul sallama, mtume akasema, inna shaitana, hakika shaitani la yakhafa minka ya Umar, hakika shaitani hukuogopa ewe Umar. Bimaana dufu ni nini? Katika hutuba inajuzu khatibu kuwauliza waliohudhuria na wakamjibu. Bimaana hapa dufu ni nini? Ha? Katika hadithi ya Abubakar alisema aje? Mizmari ya shetani katika nyumba ya Mtume. Hapa baada ya dufu kufichwa, anamwambia shetani anakuogopa wewe Umar. Tunaendelea. Hizi ni sehemu tatu ambazo inajuzu msichana kupiga dufu. Sawa? Tayib. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Al-Hafidh Ibn Hajar, kuna hadithi zingine ambazo zimekuja zinazungumzia wanaume kupiga dufu. Sawa? Hadithi hizo zikakuja katika swigha ya al-jam', zinawaambia wanaume pigeni dufu. Sawa? Mfano ka hadithi Aisha, wa fihi wadribu alayhi biduf. Wanasema katika hadithi Mtume anaambia wanaume mpigieni aliyeoa dufu. Sawa? Wa hadith Muadh, vile vile katika hadithi ya Muadhi Mtume anasema dafifu ala ra'si sahibikum, mpigieni katika kichwa cha ndugu yenu, bi maana aliyeoa, anaambia wanaume. Wa hadithu Anas, na katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu Mtume anasema idribu ala ra'si sahibikum, mpigieni au pigeni dufu katika kichwa cha jamaa yenu, wanaambia wanaume. Fakulluha dhaifa, hadithi zote hizi ni dhaifu. La taqumu biha hujjan, wala mtu aweze akashikia hoja katika hizi hadithi. Nani ambaye atatwambia? Tunamuuliza mwanawazuoni wa Kishafii. Nimesema leo sileti mwanawazuoni wa Hanbali, mtasema ni Wahabi. Tunamuuliza mwanawazuoni wa Kishafii Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fathul Bari, kitabu cha 9 ukurasa wa 675 au 85, anasema wastudilla biqauli, kuna baadhi ya watu ambao wanatolea dalili kauli inayosema wadhuribu, pigeni, wakiambia pigeni dufu, wakiambiwa wanaume, ala anna dhalika la yukhtasu bin-nisa, wao wanasema kuwa jambo la dufu sio haswa kwa wanawake peke yao. Sawa? Anasema Ibn Hajar, lakini hadithi ambazo zinazungumzia wanaume kupiga dufu ni dhaifu. Wal ahadithu alqawiyatu Ama hadithi ambazo zina nguvu, fiha al-idhnu fi dhalika linnisa, kuna kuwaruhusu jambo hilo wanawake peke yao. Fala yaltahiqu bihinna ar-rijal, wala mambo ya dufu hayawahusu wanaume. Liumumi nahyi ani tashabbuhi bihinna, kwa sababu limekuja katazo la wanaume kujifananisha na wanawake. Ibn Hajar labda leo amuiteni muwahabi, Ash-Shafi'i madhhaba, wamuite wahabi. Ahlu sunnah wal jamaa wanapokuwa kwenye mimbar hawatetemeki. Kinachozungumza ni qala Allah qala ar-rasul ala fahmi salafi al-umma. Amesema mtume wa Allah, amesema Allah, amesema mtume wa Allah, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, si kwa ufahamu wa akili zetu sisi. Unaleta hadithi unaitafsiri kwa akili yako. Hawa ni wanachuoni wa madhehebu ya Kishafii. Tayib, hatujaishia hapo, tuwaulize vile vile mafaqihi wa madhehebu ya Shafi'i. Qala al-faqihu ash-Shafi'i Ibn Hajar al-Haytami, yule wa mwanzo ni al-Asqalani, huyu Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah, anasema haqa al-Imam al-Bayhaqi, alisimulia Imamu al-Bayhaqi. Al-Bayhaqi ni katika wanawazuoni wa madhehebu ya Shafi'i. Kwa Ibn Hajar al-Haytami anasema amesimulia al-Imam al-Bayhaqi an shaykhihi al-Himam al-Hulaimi, akapokea kutoka kwa shekhe wake al-Hulaimi. Vile vile al-Hulaimi ni shekhe wa al-Bayhaqi. Kwa al-Bayhaqi akapokea kutoka kwa shekhe wake al-Hulaimi, walam yukhalifuhu, na wala al-Bayhaqi akumkhalifu shekhe wake. Kisha akasema hivi, anna, hakika sisi mashafii, sikilizeni, idh abahna duffa, ikiwa tunapohalalisha dufu, fa innama nubihuhu linnisai khaswa, tunaihalalisha kwa wanawake khaswa. Imamu al-Bayhaqi Ash-Shafi'i madhhaba, dufu tunaihalalisha kwa wanawake peke yao, sawa. Kisha wa ibaratu minhajihi wa darbi duf, sikilizeni, akasema pia na kupiga dufu la yahillu linnisai, la yahillu illa linnisai, si halali isipokuwa kwa wanawake peke yao. Liannahu fil asli, kwa ajili katika asili, min a'malihinna, dufu ni katika matendo ya wanawake kama zilivyokuja hadithi sahihi, sawa. Waqad la'ana Rasulullah sallama almutashabbihina min arrijali bin-nisa, Mtume wa Allah amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Hunani al-Imam al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala, ash-Shafi'i madhhaba, katika madhehebu ya Imamu Shafi'i anazungumza kuwa wanaume wenye kupiga dufu wanakuwa wamejifananisha na wanawake. Tunamwomba Allah atuongoze kunako Uislamu na Sunna. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, katika hoja za watu ambao wanahalalisha anashidi na makasida ni hadithi ya al-Ahbash, mahabeshi ambao walikuwa wakicheza katika msikiti wa Mtume wa Allah, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Laidi. Mahabeshi, sawa, kama alivyosema yal'abu fihi bidaraqi walhirabi. Ad-daraq ni ngao, alhirabi ni zile silaha za vita, mkuki na mengine. Wale mahabeshi walikuwa wanacheza kwenye msikiti wa Mtume kutumia mikuki na ngao. Mtume salama alikuwa pale pamoja na mama yetu Aisha. Mtume akamwambia mama yetu Aisha, tashtahina tandhurin, je, unataka utizame hii michezo? Akasema ndiyo.
Akamwegamia Mtume hapa kwenye bega, akaanza kutizama mahabeshi namna wanavyocheza kwenye msikiti wa Mtume. Sawa? Bali ya kuishia hapo, Mtume akawahimiza kabisa, akawaambia durakum ya bani Arfida, lazimieni mchezo wenu enyi bani Arfida. Bimaana Mtume akawahimiza wale maahbash kucheza, akawahimiza tendo lile. Sawa? Tutamuuliza nani haya maneno? Tunauliza wanawazuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i. Leo hakuna muwahabi hapa kwenye mimbar. Leo hakuna muwahabi ataletwa hapa kama mnavyosema nyinyi. Sawa? Qala al-Imam Ibn Hajar al-Haytami, Imam Ibn Hajar al-Haytami anasema wa wajhu tamassukihim annahum raqasu fil masjid wa amarahum an-nabi sallama bal aghrahum biqawli dunakum ya bani Arfida. Na aina ya hao watu ambao wanadai ya kwamba wale mahabeshi walikuwa wanacheza kwenye msikiti wa Mtume, bali Mtume akawaamrisha na kuambia walazimiane na mchezo huyo. Sawa. Thumma abaha li Aisha radhiyallahu anha an-nadhra ilaihim, kisha Mtume, kisha wanavyosema wao mahabeshi wamecheza kwenye msikiti wa Mtume, kisha Mtume akamwamrisha mama yetu Aisha aweze kuwatizama, bimaana akahalalisha kwa mama yetu Aisha aweze kuwatizama. Sawa. Fakana dalilan ala ibahati raqsi wa jawazihi, ikawa dalili yao ya kujuzisha watu kucheza msikitini. Wanatumia hii hadithi. Sikilizeni Ibn Hajar al-Haytami akaendelea kusema wal jawabu. Hapa kuna maneno ya matusi na kizuri cha bahati kayasema mwanazuoni wa Kishafii, sio muwahabi. Sikilizeni Ibn Hajar al-Haytami akasema waljawabu, na majibu ya hao ambao wanasema kuwa hadithi hiyo ni dalili ya kucheza ndani ya msikiti, anna hadha alhaditha la yatanawalu mahalla nizai, hadithi hii haichukui nafasi ya mizozo, watu kuzozana eti inajuzu kucheza msikitini, haijuzu. Sawa. Akasema fa inna dhalika lam yakun min alhabashati raqsan ala ghina'in, kwa sababu wale mahabeshi walikuwa hawachezi kwa kuimba. Sikilizeni mwanazuoni wa Kishafii, kisha wamwite leo muwahabi. Sawa. Wala darban bil aqdami, vile vile wale maswahaba wa Kihabeshi walikuwa hawapigipigi miguu yao chini kama wanavyofanya masufi leo. Sawa. Wala isharatin biakmamin, wala walikuwa waashirii kwa mikono yao ya kanzu kwa kurukaruka, la. Sawa. Sikilizeni, anasema bal kana laiban bisilahi, bali walikuwa wanacheza kwa silaha. Sawa. Watahahuba lilkifai tadriban ala istimali silahi, walifanya jambo hilo kwa kufanya zoezi la silaha ya kivita. Sawa. Fil harbi, ndani ya vita. Watamrinan ala alkarri walfarri wattani wadharbi, bali walikuwa wanafanya zoezi ya kwenda mbele na kurudi nyuma katika mambo ya vita na kuchoma mikuki na kupiga, ndio walikuwa wanafanya zoezi katika msikiti wa Mtume. Sikilizeni sasa, hapa mwisho ndio kuna utamu. Wa idha kana hadha huwa sha'nu, ikiwa kama hilo ndiyo jambo ambalo walikuwa nalo mahabeshi la kufanya zoezi siku ya laidi ya mikuki kwenda mbele na kurudi nyuma na kupiga mkuki na kupiga, ikiwa kama hilo ndo jambo lao, sikilizeni anasemaje Ibn Hajar al-Haytami. Sawa. Fa aina af'alu al-makhanithi wal-mukhannithina min af'ali al-abtali wash-shuja'an. Maneno anatia taibu kuyafasiri kwenye mimbar. Ikiwa kama hilo ndo lengo la mahabeshi kufanya hivyo, vipi haya matendo ya mashujaa wa kiswahaba utayafananisha na matendo ambayo wanafanya leo mahanisi ndani ya misikiti? Huyu ni nani? Ni Salafi? Ni Ibn Taymiyyah? Ni Ibn Baz? Ni Ibn Uthaymeen? Ni Ibn Hajari Al-Haytami Ash-Shafi'i madhhaba, mwana wazuoni wa madhehebu ya Imamu Shafi'i. Anasema vipi utafananisha kitendo cha wale mashujaa walikuwa wakifanya zoezi ndani ya msikiti ukifananisha na kitendo ambacho wanafanya mahanisi leo ndani ya misikiti kwa kucheza? Tuone video nyingine nakuja namwambia Ibn Haytham huyu ni muwahabi huyu. Sawa. Waqala al-Adhra'i, hakuishia hapo. Al-Imam al-Adhra'i ambaye anaitwa Shihabuddin mwenye kitabu Qutul Muhtaj, vile vile katika wanazuoni wa Imamu Shafi'i akasema wa'lam, tambua anna taifa min al-mughramina birraqsi min al-mutafaqira ay al-mutasawwifa, tambua kwamba kundi ambazo zimependezeshewa na mambo ya kucheza cheza miongoni mwa masufi, sawa, waman hadha hadhwahum, na wale ambao wamechukua njia zao masufi, min almutafaqiha tahawwa au tawahamu, hao watu wamedhani ya kwamba anna haditha za'fi alhabashi, kwa hiyo hadithi ya mahabeshi kucheza ndani ya msikiti au bil masjidi dalilun wadihun ala jawazi ar-raqsi fil masajid. Hiyo hadithi ya mahabeshi kucheza ndani ya misikiti ni dalili ya kuwaruhusu wao kucheza ndani ya misikiti. Sawa. Maa dhamimati alghina, pamoja na kuimba, wataratu ilaihi, na kupiga piga matwari bimaana madufu. Anasema Al-Adhra'i, dhalika khata'un sarih, hilo ni kosa lililokuwa wazi, wa jahalun qabihun, na ni ujinga mbaya, yurafu bibayani alhadith, linatambulika hilo kwa kuibainisha hadithi. Wanawazuoni wa Shafi'i madhhaba katika hoja zao, mtaniwia radhi wa Islam, leo tutoe shubha na uchafu katika umma. Hadithi nyingine ambayo wanajuzisha kuimba hizo nyimbo zao, hadithi ya Ubaidullah ibn Muhammad ibn Aisha rahimahullah, anasema lamma qadima nabii sallama almadina, kipindi mtume alipowasili Madina, jaala an-nisau was-sibyanu walwalaidu yaqulna, wanawake na watoto wadogo wakaanza kusema, sikilizeni, talaa albadaru alaina min thaniyati alwada wajaba ash-shukru alaina madaa lillahi da. Wakasema kuwa hii ni dalili ya kuimba. Mtume alipotoka Madina, maswahaba walimpokea wakampigia. Hapa kwanza hadithi imetaja an-nisau wasibyan, wanawake na watoto ndio imetaja. Lakini tumuulize Ibn Hajar rahimahullah, anasema nini Al-Hafidh Ibn Hajar Ash-Shafi'i madhhaba kuhusu hii hadithi? Anasema rahimahullah, wa huwa sanadun mu'dhal. Hii hadithi hii sanadi yake ni mu'dhal. Hakuna ambaye anaweza kujua maana ya mu'dhal kama hujasoma. Mu'dhal ni sanad ambayo mlolongo wake umekatika. Bimaana wale wapokezi wa hadithi, panakuja mtu ambaye kazaliwa miaka ya 200 anasema mtume kasema kadha wa kadha wa kadha, bila mbele yake hakuna wapokezi wengine. Hii ni sanadun mu'dhal, bimaana hadithi ni dhaifu. Sawa. Waqala al-Iraqi, vile vile Imamu al-Iraqi akasema mu'dhal, vile vile hadithi hiyo ni dhaifu. Sawa. Vile vile wa hadha isnadun dhaif, hadithi hiyo sanadi yake ni dhaifu. Fihi inqita'un kabir, katika sanadi hiyo kuna mpasuko mkubwa. Sawa. Fa inna ibn Aisha, hakika hiyo Ibn Aisha ambaye alisema hicho kisa, ambaye kasimulia hicho kisa, mutaakhirul wafa, alikufa nyuma.
Wa huwa min shuyukhi al-Imam Ahmad wa Abi Daud, ni katika mashekhe wa Imam Ahmad na Imam Abi Daud. Fa kaifa yarwi hadathan min ahdathi sira min ghairi isnadin, vipi atapokea tukio katika matukio ya sira pasina ya isnadi? Huyu alikufa miaka ya 200 huko. Hapa mbele yake anasema mtume alipofika ilikuwa kadha wa kadha wa kadha. Mbele yake hakuna ambao aliyopokea kwao mpaka kwa mtume, hakuna. Kwa hadithi ni dhaifu, wakaidhoofisha maulama wa Shafi'i madhhaba wa madhhabu Imam Shafi'i, bali wakaizungumza hii hadithi mambo mengi, si mahali yake hapa ya kuzungumza, hiyo inatosha. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kuna mtu anakwambia eti maswahaba walikuwa wakicheza na watu wa Madina walikuwa wakicheza, akaleta maneno kwenye fiqh sunna ya Sayyid Sabiq ambayo kafanyia tahqiqi Sheikh Al-Albani. Hafu huyu bwana akaleta maneno ya Sayyid Sabiq peke yake, ile tahqiqi ya Sheikh Albani kule chini hakuwa analeta. Kisha watu wakaposti, mufti kalalisha nyimbo, dhaufa talibu wal matlub, amedhoofika mwenye kuomba na mwenye kuombwa. Sawa, tazameni katika Dhammu al-Malahi ya Imamu Ibn Abi Dunya, anasema ittafaqa al-ulamau wal a'immatu min as-sahaba ridwanullahi alaihim, wamekubaliana wanawazuoni na maimamu miongoni mwa maswahaba, Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie, anna al-ghinaa wa alati al-lahwi wat-tarbi haramun, kuwa nyimbo pamoja na zile ala zinatumia kupiga nyimbo na kupiga ngoma, vyote hivyo ni haramu. Qawlan wahida lam yunqal an wahidin minhum jawaz al-ghinai wa kadhalika ar-raqs. Hakuna kauli hata moja ya sahaba aliyejuzisha watu kuimba na kucheza. Sawa? Kisha faqad rawa, bal akasema bal nasu ala tahrimi dhalika, bali zilikuja dalili za maswahaba kukataza hilo, Allah waridhie. Faqad rawa Ibn Abi Dunya, bali Ibn Abi Dunya katika Dhamm al-Malahi akasema, akipokea kwa Ibn Mas'ud kuwa Ibn Mas'ud amesema al-ghina'u yumbitu an-nifaqa fil qalbi, nyimbo zinaleta unafiki ndani ya moyo. Sawa? Vile vile mtume wa Allah katika hadithi ambayo kapokea Imam al-Baihaqi, hadithi ambayo ni sahihi, mtume akasema innama yaf'aluhu al-fusaq inda la, mtume anasema au anasema naha sallama an kasbi az-zimara, mtume amekataza watu kuuza ala za nyimbo. Sawa? Bali Imamu Malik Allah amrehemu, alipoulizwa yale ambayo walikuwa wakifanya watu wa Madina, walikuwa wanacheza watu wa Madina, naam, nakubali hilo. Imamu Malik alipokuja kuulizwa kuhusu wale watu wa Madina wanaocheza, akasema innama yafaluhu alfusaqu indana, hilo jambo la kucheza walikuwa wanalifanya waovu miongoni mwetu. Wallahi, dalili za kuharamisha vitu hivyo ni nyingi na wala hazitoshi kwenye hutuba. Sasa mimi namalizia na kusema, naweka karatasi mfukoni, yeyote ambaye ana dalili iliyokuwa sahihi ambayo imeruhusu wanaume kupiga dufu na dalili ambazo zimekuja zikawaruhusu wanawake kupiga dufu kinyume na sehemu tatu, atuletee hapa. Mtume anasema alfaslu ma baina alhalal walharam ad-duf wa saut. Nasikia maneno ya Mtume, kilichokuwa baina ya halali na haramu ni dufu na sauti. Bimaana dufu ukiipiga sehemu ambazo sheria imeruhusu ni halali kwa wanawake. Dufu ukipeleka sehemu ambayo sheria haijaruhusu ni haramu. Dufu imeruhusu wanawake sehemu tatu: kwenye laidi,
Kwenye harusi na kipindi mgeni anawaswili nyumbani. Hakuna sehemu nyingine zaidi ya hizo. Mwenye kupiga dufu sehemu kinyume na hizo ni haramu, hata yule mwanamke. Ama kwa wanaume dufu ni haramu sehemu zote. Na kama kuna mtu ana dalili iliyokuwa sahihi ya kuruhusu wanaume kupiga dufu aniletee, wallahi nitavua kanzu nianze kuvaa na mimi niwe nafunga kiuno changu niwe na katika kwenye misikiti. Hadithi moja ambayo inajuzisha mwanaume kupiga dufu niletee, ukiipata ambayo ni sahihi, kuanzia leo nakuwa sufi, nakuwa navaa na mimi kitenge vizuri, navaa nafunga hapa kilemba na katika msikitini siku ya Maulidi. Na kama hakuna basi alhaqu ma qama alayhi dalil, haki ni ile ambayo ina dalili. Walaysa alhaqu fima amalahu nnas, na ama haki sio lile ambalo wanafanya watu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kunako Uislamu wa sawa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.